Kuwa na yeye sana katika huduma mbalimbali, na hata nilisikia vizuri kusikia ya kwamba ako pale imani ndio anatushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipatana na askofu siku ya kwanza, I experienced the power of God from that man. Praise the name of the Lord. Usikuwe na ule ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Usimwone tu kama kuwa pasta wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake hakuna ukawaida, kuna nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namna nilivyomuona katika dunia ya kiroho, ni mchungaji, ni mtume ambaye ametumwa na Mungu atushikilie katika haya majira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo, wakati mchungaji aliweza kunialika, niliweza kuanza kujiandaa kwa Monday. Bwana Yesu asifiwe. Na nikauliza Mungu, watu wangu watanga watasikia nini siku ya leo? Na Mungu akaniongoza. Mimi huwa nahubiri kile ambacho Mungu amenipea, si kile ambacho pengine nimesikia, lakini kile Mungu ameweka ndani yangu kwa njia ya ufunuo, kwa njia ya kufundishwa. Hicho ndicho huwa sana sana mimi nahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie tu, niwapee ushuhuda kidogo. Mimi sikuwa niokoke. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu alichukia mambo ya Mungu ni mimi. Na ungekuja unieleze ati Mungu anasema, ningekuuliza amesema na wewe ukiwa wapi? Lakini sikujua ya kwamba ikupishana na wachungaji, iko siku nitapatana na mchungaji na uweke neema ndani yangu na nianze kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza ambayo nili experience wito, mimi nimeitwa kwa njia ingine funny sana. And I don't know why nimesikia niwaambie. Nilipokuwa nachunga ng'ombe, pande kwetu kuna pande ya kwa mto na huko, so nilikuwa kwa mto na huko nachunga ng'ombe. Nilisikia sauti na ambayo sikuelewa hii sauti inasema nini. Na niliposikia sauti nikashikwa na wasiwasi, nikaona kana kwamba ni mtu amekuja kuiba ng'ombe ambazo nilikuwa nazo. Lakini sikujua ya kwamba ilikuwa mara ni Mungu. Bwana Yesu ananiongelesha, anataka kutia neema ndani yangu ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nilijikuta nimechukua kamuti hapo chini na nimekafanya kuwa mic na nazungumza mambo ambao mimi sielewi ni nini nilikuwa nazungumza. Hivyo basi ndivyo nilijua ya kwamba kuna jambo linataka kufanyika katika maisha yangu. Na nilianza kujisukuma sana kujua zaidi mambo kuhusu dini zote ulimwenguni na nijue ukweli uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo mengi watu hawajui kunihusu, na wacha niwatie nguvu. Wakati nilianza utafiti wa kujua Mungu wa kweli, Bwana Yesu asifiwe, niliposoma Biblia yote nikagundua kweli Yesu ni Mungu na ndiye Mungu wa kweli. Na sikuachia pale, niliingia zaidi nikasoma vitabu za dini mbalimbali. Nilisoma kitabu cha Uislamu ambacho mnakuita Quran. Nilijua elimu yote ya dini ya Kiislamu na nikachunguza. Sitakuambia mimi nilichopata pale, lakini we jua kitabu cha kweli ambacho kimebeba Mungu wa kweli ni hii Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Pigieni Yesu makofi kwa kuwa Anajidhihirisha katika maisha yetu kwa njia mbalimbali. Nilisonga mbali nikasoma vitabu mingi kuhusu dini za Kihindi, Wahindi wako na miungu zaidi ya miungu zaidi ya milioni 3, na kila mungu ako na kitabu yake ambayo ameandika. Sikwambia kwamba hizo vitabu nimesoma, lakini nimebahatika nikasoma baadhi ya vitabu nikitafuta ukweli, Mungu wa kweli anakaa namna gani. Na nawaambia kwamba kile ninachohubiri nina uhakika nacho. Bwana Yesu asifiwe. Nikisoma Biblia nina uhakika na Biblia ya Mungu ya kwamba imebeba ukweli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo bila kuharibu wakati, siku ya leo Mungu alinipa ujumbe, na huu ujumbe unasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu, hiyo ndio topic inasema, kuna vitu ukikosa katika maisha yako huwezi kuwa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ukikosa katika maisha yako huwezi kuwa chochote. That is the topic. And inaitwa headline. That is the topic, ya kwamba kuna vitu katika maisha yako ukizikosa, hizi vitu nne ambazo tutazungumzia siku ya leo, zikikosekana katika maisha yako utahangaika. Una uwezekano ukahangaika na ukakaa maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa hizi vitu nne, haleluya, wacha niweke utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, ukikosa nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako, unaweza ukaangamia, unaweza ukateseka, unaweza ukaatakiwa kila saa, unaweza shambulizi zikakupata katika maisha yako. Namba mbili, ukikosa hekima ya Mungu, ukikosa hekima ya Mungu unaweza ukaangamia. Wakati wa kufanya maamuzi, ukiwa una hekima, unaweza ukafanya maamuzi ambayo yanaweza yakakuweka kwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu, ukikosa neema ya Mungu unaweza ukaangamia. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu ndiyo huwa inasukuma vitu, ina enforce, inasukuma vitu sifanyike katika maisha yako. Na ukikosa hii neema, maisha yako inaweza kubaki kuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kubakia kukaa maisha ya kawaida, maisha ambayo hata huwezi elezea watu namna unavyokaa. Bwana Yesu asifiwe. Namba nne ni utangulizi tunaweka. Namba nne, ukikosa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa unyenyekevu katika maisha yako, unaweza ukakaa maisha ambayo hatawezi ukaeleza. Unyenyekevu. Watu wengi tunakimbia unyenyekevu, ila tukidhani ya kwamba unyenyekevu unaweza ukatunyang'anya kile ambacho tuko nacho. Ila unyenyekevu ukipata na ukibahatika upate unyenyekevu, unaongeza kile ambacho uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hiyo ni utangulizi tu nilikuwa naeka uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema jambo la kwanza, ukikosa maisha yako unaweza ukaungua kabisa, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili ni hekima ya Mungu. Namba tatu ni neema ya Mungu, na namba nne ni unyenyekevu. Bwana Chama, nisomee Luka 2:40. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Msilale. Luka 2:40 ndio tuanze, na kabla hujasoma ningetamani sana nituombe ndio tuanze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya muda huu mzuri ambao umetupa. Tunapoenda kuanza, Bwana, anza pamoja nami. Achilia Roho Mtakatifu afanye kazi pamoja nami. Nitumie kama chombo kufikia mioyo ya watu wako na kubadilisha hali ya watu wako Bwana. Wale ambao ni wagonjwa Bwana, ninasema Bwana, ninapoenda kumaliza ibada hii Bwana uweze kuwaponya Bwana. Wale ambao Maisha yao yameungua sana kupitia neno hili Bwana. Naamini ya kwamba una uwezo wa kuwaponya na kuwainua tena mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Simama pamoja nasi, tuonyeshe njia, fungua mwangaza katika mioyo Yesu, na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Kitabu ni Luka 2 mstari wa 40. Yule mtoto akakua,
Yule mtoto akakua,
akaongezeka nguvu,
akaongezeka nguvu, amejaa hekima,
amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto akakuwa na akaongezeka nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia nguvu, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Mtoto huyu Yesu, kilichosababisha Yesu afanye makuu na mambo mengi ambayo inawashangaza watu hata leo ni kuwa nguvu za Bwana zilikuwa ndani yake, ni kuwa nguvu za Mungu zilikuwa ndani yake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikisema nguvu za Mungu zilikuwa ndani yake Bwana, sijakosea. Yesu anatumia jina moja na baba yake. Anasema nilikuja kwa sababu ya jina ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione kama nimekosea, najua. Bwana Yesu asifiwe. Kinachosukuma Yesu hafanyike kila ambacho Mungu alikuwa amempanga, number one ni nguvu na hekima na neema ya Mungu ikiwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho kimekausha maisha yetu na kila ambacho Mungu alitupangia sisi wanadamu tunaweza kukifikia kwa sababu ya kukosa nguvu ambazo ni nguvu za Roho Mtakatifu na hekima ambayo ni ya kutusaidia wakati wa kufanya maamuzi makuu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu ambacho tunaweza tukakosa na kikasababisha sisi kuanguka na kukauka katika maisha yetu ni neema ya Mungu tukiikosa. Haleluya! Tukiikosa neema ya Mungu inaweza ikasababisha sisi tukasimama mahali pamoja kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Number one, tulisema ni nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu zinatupa ulinzi wa kutosha katika maisha yetu. This is the power of Holy Spirit, ama the power of God determine our safetyness. Mambo ya ulinzi wa maisha yetu yanahusikana na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zilio ndani yako ndicho kitaamua kiwango cha ulinzi katika maisha yako. Nasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema nini? Nasema hivi, kiwango cha nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako ndicho kitaamua ulinzi wa kutosha katika maisha yako. Kwa hivyo ni juhudi yako kama wewe Mkristo, kama wewe mshirika, kama wewe mwana wa Mungu, kama wewe mtumishi wa Mungu, kutafuta nguvu za Mungu zikae ndani yako, ni ulinzi wa kutosha uonekane katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kitasababisha watu wasikupige vita, wasikushambulie, ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kitazuia mishale ikitupwa katika maisha yako ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ndizo zina uwezo wa kudetermine your safetyness, your protection, your security. Ni nguvu za Mungu. Sijui kama tunaelewana. What determines your safetyness? It is the power of God. Kile kinachoamua Ulinzi wako, kwa lugha inayoeleweka, ulinzi wako ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni juhudi yangu na wewe tutafute nguvu za Mungu na tuziweke ndani yetu, ili mishale ikirushwa. Wakati Mungu anasema kila mshale utakaorushwa hautafaulu ndani yako, anamaanisha hivi, anamaanisha mshale umerushwa, lakini kuna guard, kuna protection ndani yako. Mishale ya kuvunja na kuharibu huduma na gharama ambazo Mungu ameweka ndani yako zinaweza zikatumwa, lakini wakati zinakuja hizo mishale, Daudi akasema mwenye haki amesimama mahali penye giza, amekunja ukuta ili kurusha mishale, ili kukushambulia. Kile kitachoharibu mipango ya ibilisi, mipango ya shetani katika maisha yako ni nguvu za Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kile kitachoharibu mipango ya shetani katika maisha yako ni nguvu za Mungu. Vina wangai ni wewe utaamua, ndio utaamua kuharibu mipango yote ya shetani. Wacha nikwambie, Paulo anasema shetani anatembea kila siku. Haleluya. Akitafuta haribu. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kinachofanya shetani asifaulu kwa mipango yake ni nguvu za Mungu kukaa ndani yako. Na hapa ndipo sisi tunakoseana, ya kwamba baadhi ya sisi tumekosa nguvu za Mungu ndani yetu. Ndio maana shambulizi ikipangwa inatupata direct. Unapata mtu ya kwamba mishale ya ugonjwa ambayo inarushwa na shetani ikikuja inatuingia. Ni nini? Kwa sababu defensive system ya maisha yetu iko chini. Defensive system ya maisha yetu iko chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha nikwambie kitu. When we lack the defensive system ambayo inatulinda katika maisha yetu, ikikuwa iko chini, mashambulizi zote, unajua katika maisha yetu kuna maeneo mbalimbali tunaweza tukashambuliwa katika eneo ya afya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza shambuliwa katika eneo ya afya, unaweza ukashambuliwa katika eneo ya uchumi, unaweza ukashambuliwa katika eneo ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na unashindwa ni nini inafanyika, kwani siombangi? Haleluya. Kwani mimi siombangi? Ati ugonjwa ukitoka mahali umetoka unakuja kuanguka mahali huko. Sikiza, the defensive system ambayo inalinda maisha yako pengine ndio iko chini. So watakiwa ni juhudi zako kuinua the defensive system ambayo yatakiwa kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ngaoni, kuna vitu Mungu ameachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ameachilia kwa ajili ya ulinzi wa maisha yako kwa jumla, kukulinda kiuchumi, kukulinda kiafya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So this defensive system ikikuwa chini, maisha yako inaweza atakiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapata wengi wetu tunagongwa na kila aina ya ugonjwa katika maisha yetu. Utapata kuna mtu ambaye amegongwa mwaka huu, amegongwa na malaria mwaka huu, amegongwa na kansa mwaka huu, amegongwa na kisukari mwaka huu, yote on the same time because hakuna nguvu za Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kile ni juhudi yako kuambia Mungu atie nguvu zake ndani yako, ndio ulinzi wa maisha yako uboreke. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitafanya ulindwe na kitakulinda ni nguvu za Bwana katika maisha yako. Sijui kama nimeeleweka. Nguvu za Bwana katika maisha yako ndizo zitakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Second Thessalonians 3:3.
Ulinzi wa maisha yako, wa kazi zako, wa uchumi uko ndani ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nakwambia siku ya leo, hata tunapoenda kuomba, omba Mungu atie nguvu zake ndani yako, ili maisha yako, uchumi wako, kazi zako zipate ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi wa kazi yako, ulinzi wa neema ambayo Mungu amekupa, uwe unatoka ndani ya nguvu za Mungu. Hebu tusomee Wathesalonike
Wathesalonike wa pili 3 mstari wa 3.
3:3. Ehe.
Lakini Bwana ni mwaminifu,
Lakini Bwana ni mwaminifu.
atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu.
Tulia, ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na ule mwovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu na atakayefanya imara, awafanye muwe mmesimama na awalinde na ule mwovu. Sikiza, mwovu ni shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwovu ni shetani. Haleluya. Shetani ni ule mwovu, na msipolindwa na Mungu na nguvu za Mungu juu ya huyu mwovu, maisha yako yanaweza yakaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea.
Nasi tumemtumaini Bwana kwa mambo yenu,
Nasi tumemtumaini Bwana kwa mambo yetu,
kwamba mnayafanya tulivyowaagiza.
ya kwamba mnafanya kulingana na vile. Hebu tulia kidogo. Yaani ili ulinzi wa kimbingu udhihirike katika maisha yako, lazima ufanye kulingana na vile mbingu linakuamurisha. Sijui kama nimeeleweka. Ya kwamba ili ulinzi udhihirike ndani yako, ili upokee ulinzi kutoka kwa Mungu, ni lazima ufanye kulingana na maagizo yale mbingu linakupa. In other words, yale maagizo Mungu anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Atawafanya imara. Hata hiyo ndio nilikuwa nataka. Atawafanya imara na atawalinda na ule mwovu. Kile kinachofanya ulindwe ni nguvu za Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya maisha yako yawe hifadhi ya nguvu za Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya mwili wako uwe sehemu ya nguvu za Mungu katika maisha yako, na shambulizi mingi hautazipata katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee. Hata Daudi aliongea mambo ya safetness. Hebu tusomee Zaburi 4:8 ya kwamba alimwaminia Mungu kwa sababu ya ulinzi, na kilichofanya Daudi alindwe, kwa sababu kama kuna mtu katika Biblia ameandamwa sana na watu na maadui ni Daudi. Lakini kilichofanya Daudi asimame katikati ya maadui ni nguvu za Mungu ndani yake. Haleluya. Daudi alimwaminia Mungu ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza mwenzako, unamwaminia Mungu ulinzi? Roho yako inamwaminia Mungu ulinzi? Lazima umwaminie Mungu ulinzi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome.
Kitabu ni Zaburi 4 mstari wa 8. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara,
Katika amani nitajilaza na kupata usingizi,
maana wewe Bwana peke yako
maana wewe Bwana peke yako.
ndiwe unijaliaye kukaa salama.
Hebu sikia, anamwambia Bwana, anamwaminia Bwana kwa sababu ya ulinzi. Akiwa ameenda kulala, anajua atapata amini, atapata amani. Kwa sababu gani? Anamwaminia Bwana. Haleluya. Anamwaminia Bwana ulinzi. Maamuzi ya ulinzi wa maisha yako yanatoka katika Bwana, katika nguvu za Bwana. Na lazima moyo wako mwaminie Mungu kukulinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima moyo wako mwaminie Mungu kukulinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi anasema hata akiwa amelala, kilichofanya Daudi hata akiwa amelala ana amani ni kuwa alimwamini Bwana Ana uwezo wa kumlinda. Bwana Yesu asifiwe. Ona Danieli amerushwa katika simba, lakini huyu jamaa anaamini kabisa, ni kweli mahali nimerushwa kuna hatari, lakini anamwaminia Bwana ulinzi. Na ni kweli jamaa amerushwa pale kwa masimba, katika hiyo zizi ya simba, lakini ana amani. Daudi ana amani. Angalia Meshach, Abednego na wale wengine walikuwa ndani ya moto, lakini kilichofanya wawe na amani hata ndani ya moto ni kuwa walimwaminia Mungu ulinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unamwaminia Mungu ulinzi, roho yako lazima imwaminie Mungu ulinzi, ya kwamba mimi nalindwa na Mungu. Daudi maadui zake walimsukuma. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba walitamani waone amekufa, lakini Daudi kwa sababu alimwaminia Mungu ulinzi, anamwambia Mungu, wewe Mungu unajua, unaelewa nafsi yangu, unaielewa nafsi yangu, linda nafsi yangu. Ina maana gani? Daudi anamwaminia Mungu, anamwaminia Mungu ulinzi. Anajua nafsi yake inawindwa kila siku, lakini anamwaminia. The point is, aminia Mungu ulinzi katika maisha yako. Nguvu za Roho Mtakatifu zinakupa ulinzi ya maisha yako, yaani utalindwa. Bwana Yesu asifiwe. Utalindwa zikiwa ndani yako, una uwezekano ukalindwa. Nguvu za Mungu zinakupa, haleluya, picha kamili ya ulinzi wa Mungu na uhakiki Mungu yupo pamoja na wewe, ya kwamba hizi nguvu zikiwa ndani yako zinakuaminisha ya kwamba unalindwa, zinakupa uhakika. Ukisema uhakiki, ni uhakika ya kwamba mimi nalindwa na Mungu. Hebu nionyeshe kwa mkono kama unaamini unalindwa na Mungu. Kinachosababisha uwe waamini ya kwamba unalindwa na Mungu ni nguvu zake. Haleluya. Ya kwamba zinakupa uhakika. Ndio maana Mungu anasema, alimwambia Isaya, I am your God, nitakulinda. Anamwambia Daudi, I am your God, nitakulinda. Anamwambia Paulo, mimi ni Mungu wako, nitakulinda. Anamwambia Musa, mimi ni Mungu wako, nitakulinda. Hao watu wote walikuwa na uhakika Mungu yuko ndani yao na anawalinda. Kwa sababu gani? Nguvu za Mungu zilikuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Yesu anaambia mitume, msitoke Yerusalemu kama nguvu za Bwana hazijaingia ndani yenu. Ina maana kuna sehemu na maeneo katika maisha yetu huwa tunatoka na hatuna nguvu ya Bwana. Lakini Yesu anatuonyesha, anaambia hawa mitume ya kwamba kama mnataka kufanya kazi kubwa, mambo makubwa mpaka ulimwengu watambue, lazima nguvu za Bwana zikae ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia kwamba msitoke Yerusalemu kama nguvu za Bwana hazijakuja juu yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipojawa na nguvu za Bwana walifanya makuu kwa mataifa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Ni juhudi zako upambanie nguvu za Bwana katika maisha yako. Kama unataka maisha yako ibadilike, pambania sana nguvu za Bwana katika maisha yako na maisha yako itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Bwana ama nguvu za Roho Mtakatifu zinakulinda, zinalinda wokovu wako. Haleluya. Usifikiri umepewa wokovu hauwezi nyang'anywa. Haleluya. Kumbuka kuna ile andiko linasema nitakurudishia the joy of your salvation. Kwani furaha ya wokovu wako inaweza ikaondolewa. Ni kweli, nikwambie ukweli, unaweza amani ya wokovu yako inaweza ikafurugwa. Na ndio maana anasema wokovu wako nitakurudishia. Kila anachomaanisha pale, anamaanisha wokovu wako ukifurugwa. Haleluya.
Amen.
Ukisukuma na maadui, wokovu wako uungue sana, ana uwezo wa kulegesha. Na ndio maana anasema nguvu za Bwana zitalinda wokovu wako. Lazima wokovu huu tunao, lazima ulindwe. Neema hii tumepewa, lazima ilindwe. Na kile kitakacholinda neema hii ni nguvu za Bwana ndani yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu za Bwana ndani yetu ndio italinda neema. Haleluya. Alichokuwa anamaanisha akisema the joy of your salvation, I will restore the joy of your restore. Okay. Then hii ni wokovu gani tuko nayo yenye haina furaha? Na nature ya wokovu ni tukuwe na furaha. Wokovu ni amani. Haleluya.
Amen.
Wokovu ni amani. Wengi wetu hatujui wokovu ni amani. Unapopokea wokovu, umepokea amani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuoneshe wokovu ni amani. Wakati wana wa Israeli maisha yao ilivurugika sana, kila mara walikuwa wanarudi chini na wanamuita Mungu, anakuja awakomboe. Na kwa sababu ya shida mingi mbalimbali walizozipitia, Bwana alikuwa anatumana, wanakuja wanakombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulio wengi tunajua Musa akatumwa, Joshua akatumwa. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni akatumwa na wengine wengi walitumwa waokoe wana wa Israeli. Kilichokuwa kinasababisha watumwa ni ili amani yao irekebishwe, irudishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichosababisha Musa akatumwa kwa wana wa Israeli, Gideoni akatumwa, Joshua, Aroni na wengine wengi. Haleluya.
Amen.
Ni amani yao irudishwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mpango wa Mungu kuweka wokovu katika maisha yako ilikuwa ni amani yako irudishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni amani yako irudishwe. Kwa hivyo wokovu ukija ndani yako unarudisha amani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mwaka huu kama hukupata amani, amani yako irudishwe. Yesu akuregeshea amani yako. Kama mwaka huu amani yako adui alikunyang'anya, nataka ujue ya kwamba Yesu ana uwezo wa kurudisha amani yako. Ana uwezo wa kurekebisha wokovu wako. Yesu ana uwezo wa kuleta amani katika ndoa yako. Yesu ana uwezo wa kuleta amani katika kazi zako. Nguvu za Bwana zitarudisha amani yako yote.
Amen.
Hebu tusomee Proverbs 18:10. Proverbs 18:10. Nguvu za Mungu zisipokaa ndani yako, maisha yako itakuwa mbovu. You will remain struggling. Na utashangaa kwa nini maisha yangu haibadiliki. Kile kitasababisha matokeo mema na mazuri katika maisha yako ni nguvu za Bwana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ningetamani sana tung'ang'anie kupata hizi nguvu za Bwana katika maisha yetu, ndio ili matokeo ya maisha yetu ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahitaji matokeo mema katika maisha yako, lazima uruhusu nguvu za Bwana zikae ndani yako, ni kwa maana ndizo zitakaoleta matokeo mema. Proverbs 18:10.
Kitabu ni Methali 18 mstari wa 10. Jina la Bwana ni ngome imara,
Jina la Bwana ni ngome imara,
mwenye haki huikimbilia akawa salama.
mwenye haki humkimbilia hawe salama. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tunaweza tukakimbia ni katika jina la Bwana ambalo limejawa na nguvu. Haleluya. Jina hii ni jina ambayo limepenya mpaka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Limepoesha nguvu za kuzimu. Yesu alikufa na akafufuka huko. Ina maana gani? This is where we are supposed to be. Tunatakiwa tumwaminie ulinzi wetu ndio ili maisha yetu yawe salama. Bwana Yesu asifiwe. Tumwaminie ulinzi wetu ndio ili maisha yetu yawe salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachofanya turuhusu nguvu za Mungu ama tupambanie ama tung'ang'anie, turuhusu nguvu za Mungu zikae ndani yetu ni kwa sababu ya ulinzi wa wokovu wetu. Lazima wokovu wetu ulindwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Chuma.
Amen.
Lazima wokovu nao ulindwe kwa sababu ni kitu umepewa. Kwa hivyo shetani anaweza weka juhudi ya kila saa na kila wakati vile atatoa hiyo kitu ndani yako, kwa sababu anajua ukiwa na wokovu maisha yako yana amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anajua ukiwa na amani maisha yako yanaendelea vizuri, na kwa hivyo anaweza akapambana kung'oa wokovu ndani yako. Kwa hivyo lazima tuaminie Mungu kulinda wokovu. Nguvu za Mungu zinakaa ndani yako kulinda wokovu wako. Neema tumepewa lazima ilindwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibali uko kukubalika. Unajua watu hawajui kibali ni nini. Kibali ni kukubalika. Umekubalika kwa kazi, umekubalika kwa biashara, umekubalika ya kwamba watu wamekuaminia biashara, watu wamekuamini, umekubalika kwenu. Si kawaida, si kawaida. Hata unaofanya biashara na wao, hata makastoma wako wale wanakuja daily, wanakuamini ya kwamba huwezi waletea vitu mbaya. Kwa hivyo wanakuamini. Kibali ni kukubalika. Haleluya. Kwa hivyo huku kukubalika si lazima kulindwe. Hiki kibali lazima kilindwe. Usipokubali kilindwe, utanyang'anywa. Haleluya. Tukubali na tuaminie Mungu kwa ulinzi wa kulinda wokovu wetu, kibali na neema ambayo tumebeba. Bwana Yesu asifiwe. Huduma, kila mtu Mungu amembariki na huduma. Huduma na gharama na vipawa ama the talent mbalimbali, zisipolindwa zitanyang'anywa na zitakaushwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaimba vizuri dada yangu, hii kitu si cha kawaida, na usifikiri shetani anafurahia wakati unaimba mpaka unatubariki. Hivyo anaweza fanya juhudi zote kung'ang'ana akitoe ndani yako. Kwa hivyo lazima kila kitu ambacho mbingu limekupea tumwaminie kwa kutulinda. Alinde neema iliyo ndani yako, alinde kibali, alinde huku kukubalika. Si shetani hapendi ukikubalika, anatakanga saa zile unakataliwa kila mahali. That is the reason why he has released rejection. Na hii anakutrick, unaingia ndani unakataliwa. Ukataliwi kwa sababu wewe ni mzuri, unakataliwa kwa sababu ya neema na kibali ambacho umebeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukakataliwa kwa sababu ya hiyo neema, lakini yule anayesababisha ukubalike ana uwezo wa kusababisha, haleluya, ulinzi katika hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo atalinda hata hekima ambayo amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Amani yako lazima alinde na uhuru wako. Biblia inaniambia kwamba Yesu amekuja tupate uhuru, na tulio wengi tumemkubali, tuko ndani yake, uhuru tunao. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa kuomba. Kuna watu saa hizi hawezi hata bwana yake akuja kanisani. It is a war. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akitoka tu nyumbani ni vita. Kwa hivyo utapata kwamba hiyo amani iko kwa nyumba yako, ni Mungu analinda. Ndio maana unapata nafasi, unaweza kuja katika nyumba la Bwana, unaweza kuja uabudu kwa furaha, usalimiane na ndugu yangu hapa, msemesane 1 2 3, how God has done in your life. That all that ni Mungu analinda na lazima tumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili ni, wacha nisonge, niruhusu nisonge haraka niwasaidie. Namba mbili, hekima ya Mungu. Ya kwanza tumesema ni nguvu za Mungu. Namba mbili, hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kusudi, hekima ama maarifa yale ambayo Mungu anatia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayatia kwa kusudi. Kuna maeneo katika maisha yako Atakuachia kiwango cha maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali, hebu nisomee Deuteronomy 15, 30:15. Yaani kuna kiwango katika maisha yako, maamuzi yale ambayo utaamua ndiyo yataamua amani yako. Haleluya. Kile utaamua katika maisha yako ndicho kitaamua amani yako. Haleluya.
Amen.
Hebu nisomee
Deuteronomy.
30:15. Kuna kiwango Mungu anatuachia tufanye maamuzi, na haya maamuzi tukiyafanya ndiyo yatakaamua kama tutakaa na amani.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 14 mstari wa 15.
Ehe. Ehe.
Angalia,
Angalia,
nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema,
nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya.
na mauti na mabaya.
Hebu endelea.
Kwa hivyo nikuangizavyo leo ni kumpenda Bwana
Hebu sikia. Kwa hivyo ni kuangizavyo leo ni kumpenda Bwana Mungu wako
Mungu wako, kuenenda katika njia zake
na kuenenda katika njia zake,
na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, pate kuwa hai na kuongezeka
kushika maagizo ya Mungu na amri zake na hukumu zake, basi upate kuwa hai na kuongezeka.
na kuongezeka.
Sikia, sikia tu kidogo tu, upate kuwa hai na kuongezeka, ili maisha yako yasimame.
Bwana Mungu wako.
Kuna maamuzi ambayo utakaofanya yatasababisha mbingu kuleta ongezeko katika maisha yako. Si kama umesikia? Kuna maamuzi utafanya na ambayo yatasukuma Mungu, na ndiyo yatasababisha Mungu kuachilia ongezeko katika maisha yako. Ndiyo yatasababisha Mungu akubariki. Maamuzi yale utaamua leo, Bwana Shama, ndiyo yataamua amani yako kwa nyumba.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hata kwa nyumba, kwa familia, maamuzi, njia ambayo bibi na bwana wamechukua ndio huwa yanaamua kama kutapatikana amani pale. Nikwambie kitu, unajua watu mimi nimeoa. Unajua sijaiwaambia I'm married. I'm married and I have one kid. I think next time I have to come with them. Nimebarikiwa na wazungu wawili, na next time nitakuja na wao. Lakini kile kinasababisha mimi nikae na bibi yangu kwa nyumba na amani ni yale maamuzi ninayoyafanya, na ndiyo yanasababisha mbingu iachilie amani katika hiyo nyumba. Tukiamua kuvurugana, amani itapatikana na Mungu ataachilia amani yake pale?
Hapana. Hapana.
Hawezi achilia. Kwa hivyo maamuzi yale ambayo tutaamua mimi na mke wangu ndiyo yatavuruka mbingu iachilie amani katika nyumba zetu. Na ndio maana anasema maarifa yake ambayo ni maarifa ya Mungu yanaweza sababisha maisha yako kuinuka mpaka adui wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wengi wetu tukikosa maarifa, ndio maana alisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hakusema watu wangu wanaangamia kwa sababu kuna warogi, tunarogwa. Sema, hakusema tunaangamia kwa sababu kuna wachawi katika kijiji yetu. Alisema tunaangamia kwa kukosa maarifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaya naye akasema wanaangamia, wanatesa, wameshikwa nyara kwa sababu wamekosa maarifa. Tutapokosa maarifa, tutatekwa nyara. Tutatekwa nyara, tutahangaishwa, tutashambuliwa. Lakini tukibahatika tung'ang'anie kuwa na maarifa ya Bwana, hekima ya Bwana, hatutashambuliwa. Kuna maamuzi tutafanya ambayo yatafunika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Maamuzi tutafanya ambayo yatatufanya tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho kitasababisha wewe usikae mahali pamoja ni maamuzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yako ya leo ndiyo yataamua kesho yako. Si kama mmenisikia? Maamuzi yako ya leo ndiyo yataamua kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua ya kwamba nitashika maagizo ya Bwana na nitafuata, na Mungu atakuwa Mungu wangu, na nitafuata chochote ambacho ataniambia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kuacha, atakulinda, atakubariki na atakupa maarifa ya kufanya maamuzi makuu ya kibiashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima ya Mungu inakusaidia kufanya maamuzi makuu. Inakusaidia kufanya maamuzi makuu, maamuzi ambayo yataleta maendeleo katika maisha yako, maamuzi ambayo yatakusaidia wakati ambao utakuwa unataka kuolewa, kwa wale ambao hawajaolewa. Na ndio maana naambianga wasichana na vijana, maamuzi yako ya leo ndio yataamua kama utaolewa ama utaolewa.
Kweli.
Ukichukua njia ya kufanya dhambi za siri, ziharibu huduma na gharama ambayo iko ndani yako, na hiyo ndiyo inasababisha mbingu ikupe mume mzuri ambaye atakaye kusaidia kuinua kiwango cha juu huduma na gharama umebeba. Lakini ukifanya dhambi za siri, kuna mahali nilifundisha mambo ambayo yanaua huduma na gharama, na nikaambia watu kitu inaitwa dhambi, the secret sins, zinafunja huduma na gharama. Nikimaliza hapo, wengi walikuwa wameshanitafuta hapo nje. Sasa tufanye aje? We have done this. But I want to tell you, chunga maamuzi yako ya leo yasizuie kesho yako kunawiri. Amua vyema, maisha yako yawe mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamua kama kukaa kama mtu mzuri ambaye anashika maagizo ya Mungu, matokeo yatakuwa mazuri. Na kama huoni matokeo mema katika maisha yako, badili kiwango cha maarifa na hekima ndani yako, na maisha yako na matokeo yako yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima itakusaidia kufanya maamuzi makuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakusaidia kufanya maamuzi ya huduma na gharama. Hebu sikia. Maamuzi ya huduma na gharama, hekima ya Mungu itakusaidia kufanya maamuzi yale. Yataamua kama gharama, huduma hiyo, uimbaji ameweka ndani yako itaenda mbele, itatokana na wewe vile utakaoamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, itakusaidia kufanya maamuzi ya wokovu yenye maarifa na hali ya juu sana. Yaani maarifa ya Mungu na ama hekima ya Mungu itakusaidia kufanya maamuzi makuu ya kupandisha kiwango chako cha wokovu. Najua kuna mahali nilifundisha viwango vya wokovu. Kuna watu tumeokoka ukawaida tu, wokovu wa kawaida, wokovu wa hapa tu, kukuja tu kanisani, tunakaa, tunahubiriwa, tunarudi nyumbani. Lakini tutakiwa tufundishwe, baada ya wokovu tutainua wokovu wetu aje? Kwa sababu wokovu ndani yetu ni kama mtoto. Mtoto akizaliwa lazima agrow. Lazima wokovu wako uzae, uwe na matunda. Kwa hivyo watakiwa ufunzwe namna wokovu nao, namna unavyozaa. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae tu wokovu ile ya kawaida. Kwa hivyo maarifa ya Mungu yatakusaidia kufanya maamuzi makuu ambayo yatainua wokovu wako juu. Na kuinua wokovu wako juu ni kuweka mizizi yako chini chini kabisa, chini kabisa, mahali unaweza ukazalisha. Yaani nasema nini? Wokovu wako uzalishe, uzae, uwe na matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi kuna mtu tuliokoka na yeye miaka ya nyuma, lakini yeye haezi hubiri, haezi imba, Yeye ni mshirika tu. Lakini mara nyingine tukipatana ananiuliza, Bwana Daniel, ulifanya nini ndio wokovu yako ifike mahali imefika? Ni kweli tuliokoka pamoja, lakini haoni matunda katika wokovu wake. Kwa hivyo hekima na maarifa ya Mungu yatakusaidia kufanya maamuzi makuu ambayo yataleta mazao katika wokovu wako. Kwa sababu wokovu haukupokea ukae nao, ulipokea wokovu ulete mazao katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaita kwa neema yangu. Neema ni kuzalisha. Vile inakuja ikuzalishe maisha mazuri. Pia nawe Paulo akasema kile mlichokipokea kitumieni kukomboa wengine. Ina maana tukipokea neema ya Mungu leo tunafaa tuitumie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukomboa wengine, tusaidie wengine watoke katika dhambi, nisaidie wengine kutoka katika shida za jamii. Kuna mahali nilimhubiri, another place nilihubiri, na ningetamani wakati mwingine nikipata muda niwafunze namna ya kujinyasua katika damu ya ukoo yenye laana, ama katika laana ya familia, kujinyasua katika hiyo damu ya familia. Wakati mwingine nitafundisha ya kwamba nilipokea neema ambayo yenye maamuzi ambayo nimefanya kwamba mimi nitaanza kufundisha watu wajielewe, mwangaza ionekane. Have made you to be a light to the Gentiles. Yesu akikwambia amekufanya uwe mwangaza kwa wengine, anakufanya uwe mwangaza kwa sababu hiyo wokovu umeupokea, itumie kuleta mwangaza kwa wengine. Namna ulivyopokea mwangaza, wengine wapokee. Leo hii kuna mtu ameandamwa na laana ya familia ambayo kwa pengine familia ambayo amezaliwa kwao kuna giza, hakuna mtu wa maana, hakuna kitu ya maana inaonekana pale. Mimi natakiwa nikufunze, nikuelimishe namna ya kujinyasua kutoka laana za ukoo. Haleluya! Kuleta mwangaza katika maisha yako. Na hii italetwa na maamuzi makuu ambayo yatainua wokovu wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba tatu nikimalizia, nafikiri sina mengi. Namba tatu ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The grace of God. The grace of God. Gusa mtu mwambie neema ya Mungu.
Neema ya Mungu.
The grace of God.
Neema ya Mungu.
The grace of God.
Amen.
Ukikosa neema ya Mungu katika maisha yako, maisha yako yataungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utabaki katika eneo moja ambayo utahangaikia pale. Bwana Yesu asifiwe. The grace. Gusa mtu mwambie the grace.
The grace.
Neema ya Mungu. Sasa hii neema inasababisha mambo ifanyike katikati ya maadui, katikati ya mazingira yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katikati ya mazingira yasiyofaa, neema ya Mungu inasababisha wewe kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kufanya nini? Kuinuliwa. Neema haitakuacha vile umekuwa, na haitakuacha katika mazingira moja ambayo umekuwa. Mara mingi tunakujanga kwa Mungu, tunakuja kupokea wokovu tukiwa na udhaifu. Kwa hivyo neema ya Mungu ikiingia ndani yako inatoa udhaifu. Kuna baadhi ya sisi tuna madhaifu ambayo yametukumba, yametuandama, lakini neema ikiingia ndani inatoa haya madhaifu, inatoa sura ambayo umekuwa nao, inaweka sura nyingine. Unapata ya kwamba mbeleni ulikuwa unang'ang'ana, lakini sasa maisha imebadilishwa. Paulo anasema this grace is sufficient, inatosha. Kwa hivyo ikiingia ndani yako inabadilisha hali ya kazi na hali ya maisha yako, haitabaki vile imekuwa. So neema itasababisha mambo kufanyika katika maisha yako Kwa wakati na majira ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itasababisha mambo ifanyike kwa wakati wa Mungu, kwa majira ya Mungu, na itakutambulisha. Biblia inasema neema hii itakufunza. Kwa hivyo ina uwezo wa kukufunza majira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza ikakufunza majira, kutambua majira ya Mungu. Na hii ndio shida iko, hatutambui majira ya Mungu. Hatutambui majira ya Mungu.
Ya Mungu.
Ya kwamba tusipotambua majira ya Mungu, hatutaelewa aina ya neema tunayoibeba na namna inavyofanya kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo itasababisha kufanyika kwa mambo kwa majira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ya Mungu itafanya watu wakupende na wakukubali bila shaka. Utakubalika kwa sababu ya neema ya Mungu bila shaka, bila kujisumbua utakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Naenda mbio, nataka kumalizia. Namba 4 ambayo ni ya mwisho, tumesema ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unyenyekevu. Haleluya.
Amen.
Hebu nisomee Mathayo. Soma Proverbs 22:4. Unyenyekevu, being humble. And this, I want you this to pay attention. Sikiza tu hii na hii itakusaidia. Sikiza tu hii. Unyenyekevu una uwezo wa kufungulisha mambo makuu katika maisha yako. Milango ambayo imefungika, ukinyenyekea, the first, kiwango cha kwanza cha kufanikiwa kwa maisha yako ama kuinuliwa katika maisha yako ni kunyenyekea. Nafikiri na naamini ya kwamba mmekutana na hii kifungu kinachosema humble yourself and God will lift you up. Ukinyenyekea Mungu atakuinua. Nafikiri hiki kifungu mshapatana nacho. Inasema kwamba humble yourself and God will lift you. Sasa kuna matokeo ya unyenyekevu. Unaponyenyekea kuna thawabu. Ambia mwenzako kuna matokeo ya unyenyekevu.
Kuna matokeo unyenyekevu.
Kuna matokeo ya unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, when you humble yourself, there is a result of that humbleness. Kuna matokeo ya huyo kunyenyekea. Na hapa ndio nimekuambia kwamba watu wengi tunakimbia unyenyekevu. Kwa sababu gani? Tunafikiri when we humble ya kwamba tutanyang'anywa kile ambacho tuko nacho. Lakini kiukweli unyenyekevu ukiwa ndani yako, kile ambacho umebeba kinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Methali 22:4. Hebu sikia hii. Niliona hiki kifungu kikanipa kutafakari zaidi.
Kitabu ni Methali 24 mstari wa 4. Na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa, vitu vyote vya thamani.
Unasoma Proverbs 22:4. 22:4. Mahali inasema unyenyekevu thawabu.
Methali 22 mstari wa 4. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana.
Hebu kidogo. Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana. Sikia sasa, matokeo ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana.
Ni
Kwa hivyo sikiza kidogo tu. Kunyenyekea matokeo yake ni kumcha Bwana. Ukimcha Bwana kuna hali ya unyenyekevu inajengeka ndani yako. Endelea.
thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana
Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana.
ni utajiri,
Hebu sikia matokeo.
ni utajiri na heshima, nayo ni uzima.
Utajiri na heshima nayo ni uzima. Sikiza sasa, usiende mbali na hiyo verse. Matokeo sasa ya unyenyekevu. Unapokuwa mnyenyekevu, thawabu yake sasa ambayo mbingu ama Mungu anaachilia katika maisha yako ni utajiri.
Utajiri, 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 hekima na uzima wa milele. Hebu rudia.
Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana
Thawabu ya unyenyekevu ambaye ni kumcha Bwana ni utajiri, ati ni utajiri, ati na heshima, naye ni uzima.
ni utajiri, ni utajiri na heshima, na heshima nayo ni uzima. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu kama umesikia hiyo, hebu nionyeshe kwa mkono. Ndio maana nimekuambia pay attention for this. You will be blessed for your humbleness. Utabarikiwa kwa unyenyekevu wako. Na kwanza utabarikiwa na utajiri. Haihitaji ufanye mambo mingi. Haijasema tuombe ndio tubarikiwe na utajiri. Imesema nyenyekea, ama thawabu ya kunyenyekea ni utajiri. Kwa hivyo kwanza kabisa hiyo utajiri unatafuta, hiyo unang'ang'ania, hizo mali unang'ang'ania, kwanza nyenyekea ndio iwe kama matokeo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana, namba 1 ni utajiri. Namba 2, maarifa. Haezi kupa utajiri yenye haezi kupea maarifa. Kwani hizi pesa akikubariki nazo utafanyia nini kama huna maarifa? Kwa hivyo lazima akupe utajiri. Akisema utajiri, atasema kwa utajiri. Hebu wasomee tena, amesema
Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima nayo ni uzima.
ni utajiri na heshima, naye ni uzima. Kwa hivyo hatakupa utajiri, hakupe heshima na akupe uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Heshima, heshima. Hata katika maisha ya wokovu, maisha ya kawaida ndugu yangu, mtu akiwa tajiri anaheshimiwa, si ndio?
Amen.
Ukiwa tajiri unaheshimiwa, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo anakupa utajiri na heshima. Kwa hivyo utajiri unaambatana na heshima. Si kama umeelewa hiyo? Utajiri unaambatana na heshima. Na kitu kingine ya mwisho ambayo ni ya maana, anakupa uzima wa milele. Hii uzima, nikwambie ukweli, ni afya. Kuna watu saizi ni matajiri, sikatai, hata wengine wanasikia sauti yangu wakiwa mahali huko, ni matajiri lakini hawana uzima. Afya. Kuna mtu mashamba ako nayo, akitoa title deed hapo utakimbia, lakini kansa hii imemwandama, lakini upofu umemwandama. Ni kweli ni tajiri, ana magari mingi, lakini hana miguu, haezi endesha. Ndio maana tunasema hapa unyenyekevu unakupa the full package. Ambia mwenzako unyenyekevu unatupa the full package. Full package. And the full package ni utajiri, heshima na uzima. Yaani hata ukibarikiwa na gari yako unaweza endesha, unaweza kanyanga clutch. There is a friend of mine ako na gari 6 lakini hawezi endesha. Hana miguu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Uzima, afya, afya njema. Umebarikiwa na pesa, unaienjoy. Ndio maana anasema wale wangu nitawapa pumziko. Utapewa pumziko, utapewa usingizi. Wengine wetu tumepewa mali lakini usingizi hakuna. Wengine wetu tumepewa mali, hakuna pumziko. Kuna mtu anakaa kwake hakuna amani, amekaa tu anaogopa hata akiwa amekaa. Hata bibi akigusa mlango hivi anaona wezi wamekuja kuniua. Hakuna pumziko. Maisha yake yanakaa katika hali ya utisho, anakaa akiogopa, maisha ya kuogopa. Ndio maana anasema hawa wangu baada ya kunyenyekea, aliweka hii iwe kusudi. Wewe ukinyenyekea, hauhitaji maombi, kunyenyekea. Kunyenyekea. Guza mwenzako mwambie kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Kunyenyekea tu. Kuwa tu umenyenyekea. Na ndio maana anasema humble yourself and God will lift you. Nyenyekea na Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Unyenyekevu unachochea ongezeko katika maisha yako, ya kwamba uongezeko. Sasa kama si ongezeko ni nini? Sikiza. Ongezeko, ikisema ongezeko, mimi nikiwa si mnyenyekevu sikuwa na kitu. Kwa hivyo inawezekana utajiri unakuja baada ya kunyenyekea. Wacha ile utajiri tunatafuta na akili zetu, ondoa hiyo. Unajua kuna utajiri tunatafuta na akili zetu, tunang'ang'ania tunaupata. Lakini ile utajiri ya Mungu, chanzo cha utajiri wa Mungu, chanzo kwanza ni kunyenyekea. Ili akikuinua, jawabu yake tumeona ni utajiri, ama matokeo tumeona ni utajiri. Kwa hivyo akikuinua, when you humble yourself, he will lift you. But the first thing, matokeo ya kwanza ni utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikisema unyenyekevu utachochea ongezeko katika maisha yako, na maanisha hivi, haukuwa na kitu, lakini wakati unyenyekea, Mungu akarelease baraka za utajiri na baraka za heshima na baraka za uzima, a good health in your life. Hiyo ndio kuchochea ongezeko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unyenyekevu utakupandisha cheo cha Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa wene, zamani sikuwa na kitu, lakini wakati nilipoanza kunyenyekea, akaanza kuninua katika cheo cha Mungu, si cha wanadamu. Tuelewane hapa. Tuelewane hapa. Hatutainuliwa cheo cha wanadamu. Unyenyekevu utatuinua kwa cheo cha Mungu. Cheo, kiwango cha Mungu. Ya kwamba unaweza itwa mwana wa Mungu, unaweza itwa mtumishi wa Mungu, unaweza kuwa mrithi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba tukiwa warithi, tukiwa wana wa Mungu, sisi ni warithi na Mungu. Na hiki cheo hakitakuja kama hauna unyenyekevu ndani yako. Kinachosababisha Mungu amtolee Daudi ushuhuda, anamwambia I've seen a man after my own heart. I've seen a man. Mwanaume ambaye anaweza beba roho ya Mungu, mwanaume ambaye anaweza tembea na neema ya Mungu, mwanaume anaweza share what God has, whatever God has given you, you can share. I've seen a man after my own heart. Mwanaume ambaye anaweza simama kwa position ya Mungu. This is what the God was meaning.
Amen.
Mwanaume anaweza simama the position, in the position of God. Yaani mwanaume anaweza simama hapo. Na mimi nasema hivi, Mungu akupe nguvu ambazo zitamsimamisha kwa position yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambazo zitakusimamisha kwa position. Yaani neema itakupea cheo cha Mungu. Kilichofanya nikwambie uwe makini, hii itakusaidia. Ya kwamba ukinyenyekea utapokea viwango za Mungu. Haleluya. Neema, unyenyekevu unakutambulisha mbele za watu. Watu leo wakiulizwa nani mshirika mgani mnyenyekevu, tunaweza tukamtuma. Unyenyekevu ni kutii, kufuata sheria za Mungu. Nuula wibamu sio tutaona mtuma. Ni nani mzuri ambaye kwa hapa tunaweza mtuma? Yaani nione watu nikisema leo chama nataka kumtuma US, natafuta nikuje niseme ninatafuta watu 20, natafuta mtu mmoja nimtume US aniwakilishe. Kanisa lote linaweza inua mkono na liseme chama mtume. Kwa sababu gani? Neema, unyenyekevu wake umemtambulisha mbele ya watu. Wamemtambua ya kwamba yeye ni mtiifu, yeye anafuata maagizo, yeye si corrupt, yeye anasimamia position yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba itakutambulisha mbele za watu.
Haleluya. Na mwisho, unyenyekevu utachochea utajiri. Utachochea utajiri wa milele na milele. Nikisema utajiri wa milele na milele, utapokea njia za kupokea riziki yako ya kila siku bila kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wina bandu tonaunya pesa, mahali unaweza ukatoa pesa bila kung'ang'ana, mahali ambayo utapata pesa ambayo italainisha uchumi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho nikimaliza, andika hii NB. Ukipoteza unyenyekevu, unaweza ukapoteza kiwango cha maisha yako. Kwa yule anaandika, anaweza andika, ukipoteza unyenyekevu unaweza ukapoteza viwango cha maisha wako. Yaani ikiwa wewe si mnyenyekevu, unaweza ukapoteza viwango. Haleluya. Kila mtu hapa anajua ni furaha yake kuinuliwa kiwango kingine. Lakini kiukweli baadhi ya sisi hatuko wanyenyekevu, na viwango za Mungu zinapokelewa na watu ambao ni wanyenyekevu. Viwango za Mungu zinapokelewa na watu ambao ni wanyenyekevu, watu ambao wana sura, wana picha ya kutii. Bwana Yesu asifiwe. Andika NB ingine inasema thawabu ya unyenyekevu ni utajiri, heshima na uzima. Hiyo tumeona ya kwamba thawabu ya unyenyekevu ni utajiri, heshima na uzima. NB ya mwisho, watakiwa kunyenyekea hadi kufa, si kwa muda fulani. Ya kwamba watakiwa kunyenyekea hadi kufa, yani all days of your life, my brother, you must be humble. Si kwa majira fulani ama kwa muda fulani. Najua baadhi ya sisi tunajua ya kwamba tunanyenyekea wakati viongozi wamekuja. Ruto akikuja hapa utakuwa mpole sana na utakuwa mtu mzuri. Sio hayo maisha. Mungu ako juu zaidi ya Ruto, na unatakiwa utambue Mungu wako ni mnyenyekevu na anapenda watu. Kwa hivyo wewe watakiwa ukae katika hiyo kiwango cha unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu huko kazini wakiona mdosi, kama yeye alikuwa manager na mdosi amekuja, ndio atakuwa ananyenyekea. Lakini mdosi akitoka, huyo mtu anaharibika, anakuwa mtu mbaya sana. Sio hiyo. As a Christian, you should be always be humble all days of your life. Ukuwe umehumble, ndio matokeo ya maisha yako ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama nimalizie. I want to finish. I want to finish. I want to finish. As we finish, tukimalizia, naamini ya kwamba moyo wako na nafsi yako imesikia haya, ya kwamba Mungu ametuongelesha na ametuambia kwamba tukikosa hizi vitu nne katika maisha yetu tunaweza tukaungua na tukateseka sana. And I believe you know the life that you have been living. Wewe mwenyewe unajielewa maisha ambayo umekuwa ukikaa ni maisha namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unajua the level of your humbleness, kiwango cha unyenyekevu ambacho umekuwa. Umejua kabisa mwaka huu naweza kuwa sikuwa mnyenyekevu, ndio maana sijabarikiwa. Lakini mimi nataka nikutangazia kwanza tukianzia mwaka ambaye inakuja, ukinyenyekea maisha yako yatabadilishwa. Na hata sio huo mwaka, ukianza kunyenyekea hata saa hizi, Unyenyekevu uonekane ndani yako. Mbingu litarelease mambo makuu ambayo hayaonekani katika maisha yako. Kutakuwa na matokeo na mabadiliko ya hali ya juu sana ambayo yatafanya watu wawaheshimu. Wanachama nitaheshimiwa kwa sababu ya kuhumble yourself, na utajiri ambao usioeleweka utaonekana ndani yako. Kila mtu ainue mikono yake. We want to tell God that we have heard the message. Mwambie Bwana akutengeneze kulingana na mapenzi ya Roho Mtakatifu. Usinyamaze, kila ambacho utaongea saa hizi ndicho Bwana atafanya. Najua ni kweli tunamalizia mwaka na nimesikia neno la Bwana. Kuna eneo unahitajika uwe na hekima. Mungu akupe hiyo eneo, alete hekima. Eneo ambayo una unyenyekevu, eneo ambayo kuna neema, eneo ambayo unahangaika, Bwana anaweza akabadilisha. Usinyamaze, don't silent. You know how your life has been. Maisha yako unajua vile umekuwa ukiongoza na vile mambo imekuwa ikifanyika. Na today you have heard the word of God ya kwamba hekima na maarifa. Kuna eneo ili maisha yako ibadilike, lazima uwe na hekima na maarifa. Kuna eneo ili maisha yako ibadilike, lazima uwe na neema ya Mungu. Kuna eneo ili maisha yako ibadilike, lazima uwe mnyenyekevu. Kuna kiwango utakipokea kama utanyenyekea. Kuna kiwango utapokea, kuna mahali utainuliwa, kuna mahali utapokea kama utakuwa mnyenyekevu. And you know yourself well. Unajijua, unajielewa namna umekuwa ukikaa na ukifanya mambo. Na ndio maana nakwambia usinyamaze. Yale utakiri saizi, hayo ndio Mungu atayatumia kukuvukisha ng'ambo ile nyingine. Unajua kuna maisha, kuna changamoto katika maisha yako. Ili hii changamoto itoke, lazima uwe na maarifa ili ufanye maamuzi mazuri ambayo yatakutoa katika hizo changamoto. Kuna kiwango vile nimekuambia ya kwamba utakipokea. Kila mtu ainue mikono yake, mwambie Bwana, nimesikia neno lako ya kwamba unyenyekevu ni sehemu ya maisha yangu, ya kwamba kuna mambo lazima ili yafanyike katika maisha yetu, ni lazima tunyenyekee. Kuna maamuzi makuu ili yafanyike katika maisha yetu, lazima tuwe na maarifa ya Mungu, lazima hekima ya Mungu ikae ndani yetu. Kuna vitu ili zifanyike katika maisha yetu, lazima neema ya Mungu iwe juu yetu. Kilichomsaidia Yesu kufaulu kwa yale ambayo Mungu alikuwa amempangia ni hekima na nguvu, nguvu za Mungu alizokuwa nazo, hekima alizokuwa nayo, neema alipokuwa nayo ambayo alikuwa amebeba. Haleluya! Kama siyo wewe, sijui ningekuwa wapi. Kama siyo wewe, sijui ningekuwa wapi. Kama siyo wewe, sijui ningekuwa wapi. Leo kama siyo wewe, sijui ningekuwa wapi.
Sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Nimejawa na neema, neema tele, jawa na neema, neema tele.
Kama sio wewe,
Wapi mimi? Jawa na neema, neema tele, jawa na neema, neema tele.
Kama sio wewe,
Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio wewe mfalme,
Kama siyo wewe, wapi mimi?
ningekuwa umejaa
Nikawa na neema, neema tele.
na rehema Bwana, Umetubeba mfalme, umejawa mfalme, mfalme na mkuu, umejawa na rehema zako mfalme.
Kila mtu mwambie Bwana,
Ningekuwa
kama sio yeye,
kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na
rehema, rehema tele,
rehema tele, umejawa
hawana rehema, rehema tele.
na kama sio Baba,
Kama siyo wewe, ningekuwa wapi?
kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema Baba, umejawa na rehema, na rehema mingi mfalme. Yesu umeturehemu, umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele,
Tutulie tukiwa tumeinua mikono yetu.
jawa na rehema,
Mimi si kawaida yangu kuombea watu, bali nimeishi katika roho. Kuna mtu anasema kwamba mchungaji, ni kama nimekosa hii neema. Mchungaji, sina roho ya unyenyekevu. Ndani yangu kumejaa hasira ambayo imezuia mambo makuu na vitu za Mungu kufanyika ndani yangu. Nimesema si kawaida yangu kuombea watu. Kuna mtu ambaye ana hasira mingi, na kiukweli hii hasira ndio imemzuia kupokea mambo ya Mungu. Hii hasira imemzuia kupata baraka kutoka kwa Mungu. Mimi sitamtaja jina, bali unajua, unajijua ya kwamba wewe una hasira, hasira mingi sana, na unasema mchungaji, hii hasira huenda ndio huwe inanizuia nisifanye mambo makuu na nisipokee baraka za Mungu. Kama ni wewe na unaogopa, tukitoka hapa nje unitafute. Nikimalizia, kama unahitaji yoyote, kuna kitu ambacho unataka tuamini Mungu atatenda katika maisha yetu. Kama kuna kitu ambacho unataka Mungu atende, ningeomba uinue mkono wako nikuombee tu ukiwa mahali ulipo. Kama kuna kitu unatamani Mungu atende katika maisha yako, usiogope.
Kama kuna kitu unatamani Mungu afanye katika maisha yako, inua tu mkono ukiwa mahali huko, na mimi nitakuombea na Mungu atatenda. Mungu, nakushukuru kwa sababu ya muda huu. Watu wako wameinua mikono, kila mmoja kuna kitu ambacho anatamani ufanye ndani yake, na wameinua mikono yao. Mungu, naomba uone hiyo mikono yao na utende ndani yao. Fanya kulingana na mapenzi ya moyo wao. Kuna mtu ambaye anatamani haya mambo makuu ambayo tumeongelelea leo yafanyike ndani yao. Mimi naomba ukutane na mioyo yao na uanzishe kazi nzuri ndani yao. Kila mmoja anahitaji, nimewakabidhi mikononi mwako. Fanya kazi nzuri ndani yao na maisha yao itabadilika. Kila mtu ainue mikono, sema haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako
Bwana Yesu, nimesikia neno lako
ya kwamba bila unyenyekevu
ya kwamba bila unyenyekevu
na bila neema yako na bila maarifa yako ninaweza nikakosa kufanyika kitu,
na bila neema yako na bila maarifa yako ninaweza nikafanyika kitu,
lakini nikipokea neema yako
lakini nikipokea neema yako na maarifa yako
na maarifa yako na unyenyekevu,
na unyenyekevu,
najua ya kwamba nitafanyika chombo kikuu
najua kama nitafanyika chombo kikuu ambacho kitatumika katika ufalme wako.
ambacho kitatumika katika ufalme wako. Tukimaliza ibada hii, Bwana, maliza na mimi.
Maliza ibada hii Bwana, maliza na mimi.
Fanya mambo makuu ndani yangu
Fanya mambo makuu ndani yangu
ambayo nitakubalika
ambayo nitakubalika
kila mahali ambapo nitaenda.
kila mahali ambapo nitaenda.
Naomba ulinzi wa neema yako ambayo umenipa.
Naomba ulinzi wa neema yako ambayo umenipa.
Naomba ulinzi ya huduma
Naomba ulinzi wa huduma
ambayo ulianzisha ndani yangu.
ambayo ulianzisha ndani yangu.
Naomba ulinzi wa wokovu wangu.
Naomba ulinzi wa wokovu wangu.
Na naomba ulinzi katika eneo ya maisha yangu,
Naomba ulinzi katika eneo la maisha yangu, katika kazi yangu
katika kazi yangu ambayo ninaifanya na mikono,
ambayo naifanya na mikono,
ambayo umesema utabariki.
ambayo umesema utabariki.
Naomba Bwana uilinde.
Naomba Bwana uilinde.
Linda nyayo zangu, linda akili zangu, linda mawazo yangu
Linda nyayo zangu, linda akili zangu, linda mawazo yangu na linda moyo wangu.
na linda moyo wangu. Nimejikabidhi mikononi mwako,
Nimejikabidhi mikononi mwako, nitie nguvu, nibariki.
nitie nguvu, nibariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Barikiwe sana na Mungu awabariki na Mungu.